Vijana wengi walikuwa wakijiuliza ni jinsi gani wanaweza kuingiza pesa kupitia website ama channel ya YouTube, na mwisho wa siku wanakosa majibu ama wakiyapata basi wanakata tamaa kwa sababu jitihada zao zinakuwa ni tofauti na kile ambacho wanaingiza. Kwa hiyo katika video hii tutakuelekeza jinsi gani na ni mambo gani unapaswa kuzingatia ama kufuatilia ili kuweza kuharakisha mchakato mzima wa kuweza kumiliki website na kuanza kuingiza pesa na pamoja pia na kufungua akaunti ya YouTube na kuingiza pesa. Katika video hii tutaanza na upande wa website. Kwa hiyo kama unahitaji website, basi utajifunza elimu ya website ili uweze kufungua website. Na baada ya kufungua, ili uweze kupata pesa, basi kuna mambo mawili unapaswa kuzingatia ama kuyafahamu. Jambo la kwanza, pesa hauingizi tu kwa kufungua website, hapana. Utapata pesa pale tu utakapoamua wewe kuuza makala zako kupitia hizo kurasa ulizotengeneza, ambao mwisho wa siku ukapata website kwa kutumia language ama kwa kutumia template za bure kwa wale wanaotumia Blogger. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unauza makala zako, basi ndipo utakavyokuwa unapata pesa. Lakini wengi wanatumia makampuni ya matangazo, mfano ni AdSense, Monetag na kadhalika, kuweza kumonetize website zao na then kupata pesa kadri visitor watakavyokuwa wanaona yale matangazo ya kampuni hizo ambazo nimekutajia, AdSense pamoja na Monetag pamoja na makampuni mengine ya ads. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaingiza pesa, lakini kuna mambo ya kitaalamu unapaswa kuzingatia, mfano jinsi ya kutumia keywords kulingana na mfumo ya Google kuweza kuwezesha website yako kuweza kurank na kupata visitor ambao tunasema ni organic visitor ama traffic, ambao kwamba wataweza kuongeza quality ama ubora ama tunasema thamani ya matangazo ambayo kwamba utapewa na hizo kampuni. Japokuwa pia unaweza ukaingiza pesa ama traffic kupitia direct. It means kwamba utakuwa na share link ya maudhui yako katika labda page za Facebook ama WhatsApp. Lakini elimu hiyo kwa ujumla tunaita ni SEO. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kuingiza pesa kupitia YouTube channel, wanapaswa kuzingatia kwamba na kufahamu kwamba ili uweze kuingiza pesa kupitia YouTube, basi unapaswa kutengeneza makala ambazo zitakuwa ni bora, na baada ya kutengeneza makala bora, basi unatakiwa ufikishe vigezo vya YouTube kuweza kukuruhusu kumonetize. Maana yake ni kwamba kuungana na kampuni zao za AdSense kuweza kuonyesha matangazo katika video zako, ambapo kwamba utakuwa unalipwa kadri visitor atakuwa wanavyokuwa wanafikia channel yako ama video zako na kuweza kuziangalia pamoja na hayo matangazo ya AdSense. Sasa vigezo kwa upande wa YouTube unapaswa kufikisha watching hours 4,000. Unapozungumzia watching hours, maana yake ni kwamba kadri unavyokuwa una share video zako, mfano umeshare video ya dakika 10. Kwa hiyo wakitembelea watu 10, maana yake 10 mara 10 unapata dakika 100 ambao ni sawasawa na saa 1 na dakika 40. Kama sijakosea kwenye upande wa hesabu itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa hayo masaa yanatakiwa yafike 4,000. Lakini pia kigezo kingine unatakiwa ufikishe viewers wasiopungua 10,000 kwa jumla ya video zako zote, na pia subscribe kuanzia 1,000. Kwa hiyo utakapofikisha hao, basi unaweza ukaungana ama ukajiunganisha na ads zao kuweza kumonetize channel yako na kuanza kuingiza pesa mtandaoni. Kwa kadri utakavyokuwa unaendelea kutengeneza video zako ambazo zina maudhui nzuri, ambazo ni kwamba zitaweza kuangaliwa na watu wengi, na kadri utakavyokuwa unaangalia basi utakuwa unapata pesa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukapata pesa mtandaoni. Kwa hiyo kuna elimu kubwa ambayo kwamba unatakiwa kujifunza, kwa sababu usipojua kucheza na search engine optimization tunaita SEO, basi video zako zitakuwa zinaonekana chini na utakosa pesa. Kwa hiyo jifunze namna ya kutumia keyword vizuri, kutumia tags ili kuweza kuwezesha video zako za YouTube kuweza kurank ama kuonekana katika nafasi za juu ili kuweza kupata trafiki wa kutosha na kuweza kupata pesa mtandaoni. Karibu tena.